Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Mimi ndiye ambaye katibu mkuu wa chama cha Chadema Mheshimiwa John Mnyika aliyenishtumu kwamba nimehusika na shambulio la Mbowe kutokana na klipu ya unabii wangu ambao niliutoa mwezi ulioisha. Naomba niseme kwamba ni kweli mimi nilitabiri juu ya mambo ambayo yatampata Mheshimiwa Freeman Mbowe ndani ya mwezi huu wa sita. Mungu ninayemtumikia, yeye ni Mungu anayejibu. Tatizo sijaanza leo kuwatabiria viongozi. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 10 ule mstari wa 11, neno la Mungu limeandikwa likiniagiza kwamba imenipasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Kwa nimepewa mamlaka ya kutabiri juu ya wafalme mbalimbali na wakuu mbalimbali. Na ndio maana ukiangalia clip hii, hii clip ni Oktoba 17, 2019, Oktoba 17, ambao Mungu alinipa ufunuo wa kinabii kwamba nikatoa unabii kwa habari ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba msafara wake, ziara zake zitapata ajali. Unabii niliutoa, lakini Mungu niyemtumikia, unabii huu juu ya rais wetu wa nchi kwenye misafara yake ulitimia, lakini sikumuona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuanza kunishtumu. Na nilisema wazi kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli msafara yake itapata ajali. Unabii huu niliupata Oktoba 16, 15 kuamkia 16. Sasa lakini sikuona mimi kuandamwa. Kwa nini umetoa unabii huu? Ni kwa nini sikuandamwa? Kwa sababu hawa viongozi wa CCM wengi wao wanajua nini maana ya nabii, wanajua nini maana ya mtumishi wa Mungu, waliyapokea. Na ndio maana yale majanga yaliyojitokeza kwenye misafara ya Mheshimiwa Rais hayakuleta madhara. Kwa nini? Kwa sababu walisimama kwenye maombi ya kumuita Mungu. Sasa Chadema wana utaratibu wa kupuuzia maombi. Nabii akitoa unabii wananifanya kuwa adui. Nilitabiri kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na nikatabiri kwa ajili ya Chadema, na kabla ya unabii huu niliwahi kutabiri tena kwa habari ya Chadema. Sasa mwezi uliopita, mwezi wa 5 2020, Mungu akanipa unabii ya kwamba Mheshimiwa Mbowe atapata madhara, atashambuliwa na atakufa mwezi wa 6. Ni kweli unabii niliutoa. Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana, na sijatabiri tu kwa Mbowe, nimetabiri kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, misafara yake nini itatokea na vilitokea. Nimetabiri kwa habari ya Rais wa Zimbabwe Mheshimiwa Robert Mugabe hayati, ukomo wa urais wake na kifo chake nilitabiri. Ilikuwa tarehe 20 ya mwezi wa 8 2017, na nikaandika barua nikapeleka ubalozi wa Zimbabwe, na kopi ya barua nikapeleka Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini hapo hapo mwaka uliofuata nikatoa unabii kwa habari ya askari wetu. Kwa mimi niseme tena, unabii niliyoutoa Niliutoa ni unabii wa kweli tupu. Walitakiwa watu wa Chadema. Nimegundua kumbe unabii uliwafikia. Unabii wangu ulipowafikia walikaa kimya, wakaudharau, wakasubiri matokeo. Na mimi niseme hivi, Mbowe hakuteleza. Kwa mujibu wa ufunuo wa unabii wangu alionipa Mungu, Mbowe hakuteleza. Ni kweli Mbowe alishambuliwa kwa mujibu wa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba adui wa mtu yuko nyumbani mwake mwenyewe. Nimemsikia Mheshimiwa Mnyika ameliomba jeshi la polisi kwamba linikamate, nami niwaambie polisi, mkinihitaji muniambie. Mimi niko Dar es Salaam, kama nikuja Dodoma sina nauli ya kunileta Dodoma. Kama mnaweza kanisafirisha haina shida. Na vile kunikamata, mkiniambia niripoti kituo chochote nitakwenda, nitaripoti. Na mkiwa tayari kupokea ushahidi wa kinabii, nitawatajia watu wote ambao Mungu alinionyesha kwenye tukio la Mbowe. Wengine ananiambia natumiwa na usalama wa taifa. Jamani, sina mahusiano wala siwafahamu hao usalama wa taifa, sijawahi kutumiwa. Mimi ananituma Mungu. Na tafasiri ya unabii, unapotabiriwa uwe ni mzuri, lazima uchukue hatua ya kumshukuru Mungu. Uwe ni mbaya, uchukue hatua ya kurudi magotini mwa Bwana. Narudia tena, mimi ni nabii, ni mchungaji wa taifa.